Unalima nini? Nalima mpunga na mchele pia. Unalima nini? Mimi nimesema nalima mpunga na mchele pia. E bana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media, hapa ni Elly Media. Nadhani nalima mpunga na mchele pia imekuwa ni kauli ambayo imekuwa ikisambaa sana katika mitandao ya kijamii. In case you don't know, ni kwamba yule mwanadada ambaye anafahamika kama Nicole Joyberry, Mtanzania ambaye amekuwa akiishi nchi tofauti tofauti, South Africa yuko mbele ndio dha, lakini kikubwa ambacho kimekuwa kikimpa ugali ni muonekano wake, yani shape namba 8, ana muonekano fulani hivi, yani tunaongelea figa matata. This time around tunayo story kubwa kuhusiana na Nicole Joyberry, lakini vile vile ataweza kuchuana vikali na mtu mzima Sanchoka, lakini vile vile na Posh Queen atakuwepo. Kwa hiyo itakuwa ni mapambano ya fashion na shapes and all that. Nataka nikusogeze na issue nzima the way ambavyo imekaa, tuongelee album ya Harmonize releasing, the way ambavyo hivi vichwa vyote vitatu, the way ambavyo vitaweza kukutana na ni nani ambaye ataweza kuonekana akiwa anapiga matata. Nitaweza kusogeza na story nzima, kaa karibu na mimi, nitaweza kuunlock kila kitu, ni kitu gani ambacho kimemfanya Harmonize aweze kuwaalika watu hao wakaa karibu na mimi, nataka nisogeze story nzima. E bana, hadhi we all know kwamba mtu mzima Harmonize ana release album yake siku ya leo ambayo ni tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2020. This time around msanii Harmonize ameweza kuja na vitu vya tofauti ambavyo Watanzania wengi walikuwa hawavitegemei. Nataka nikujulishe hivi vitu vyote, kaa karibu na mimi. E bana, msanii Harmonize ameweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii baada ya kualika vichwa vitatu ambavyo vinaaminika kwamba huenda ndio vinakimbiza kwa kuwa na muonekano matata, muonekano fulani hivi wa kizazi. Naongelea Posh Queen, namuongelea Nicole Joyberry, vile vile namuongelea mtu mzima Sanchiworld au wengi wanamfahamu kama Sanchoka. Bana, mtu wa kwanza kupostiwa kupitia katika ukurasa wa Harmonize alikuwa ni Posh Queen, lakini mtu mzima Harmonize alivyomposti Posh Queen aliandika hivi, alimtag Posh Queen afu akawa ametag Afro East 2020, akasema tarehe 14 mwezi wa 3 2020, akaweka na emoji ya tembo. Lakini baada ya kuwa amemposti Posh Queen, wa Tanzania waliona sio tatizo, waliona bora waweze kudondoka katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize na kuweza kuweka comment. Mtu mmoja akasema kwa Posh hapa ukumbi utajaa. Mwingine akasema hii sasa sifa. Mwingine akasema Posh kama Posh, afu akaweka emoji za fire. Mwingine akasema mtoto mzuri, afu akaweka emoji za fire pia. Huyu mwingine akasema tutajaa mzee kaka. Mwingine akasema hatari. Huyu kaweka emoji za fire. Huyu mwingine akasema kazi inakamilika soon hiyo. Huyu mwingine akasema sitaweza kusoma comment hiyo, siku itakuwa barara ya dunia isee. Huyu mwingine akasema hii ni tangazo, sitaweza kulisoma. Watu wanaweka matangazo tofauti tofauti kupitia katika ukurasa wa Harmonize. Huyu kasema sikukuu ya taifa, afu akaweka emoji za fire. Huyu mwingine akasema huyo rem ni hatari kaka. Huyu mwingine akasema Poshi nyoya, afu huyu mwingine akasema kaka umenisahau boss, akamtag Harmonize TZ. Hizo ni baadhi ya comment ambazo za kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize, muda ambao yeye aliweza kumpost Posh Queen, I'm sorry. Na tunafahamu kabisa the way ambavyo muonekano wa Posh Queen ulivyo, kila mtu anafahamu, sitaweza kuelezea zaidi. Hao watu wote tumekuwa tukiwafahamu the way ambavyo wanaonekana, lakini this time around mtu mzima Harmonize aliweza kwenda mbali na kuweza kumposti Nicole Joyberry, mtu mzima kutokea ile brand ambayo inafahamika mpunga na mchele pia. Sasa tutaweza kufahamu mengi kupitia Harmonize kuweza kumposti Nicole Joyberry. Ikumbuke kabisa kwamba Nicole Joyberry pamoja na Harmonize wamekuwa na uhusiano mkubwa, na katika video ya Uno Nicole Joyberry ni kati ya watu ambao wanaonekana katika video hiyo, japo kupenda kuonesha sura, lakini moja kati ya vitu ambavyo wamevifanya Harmonize masaa 20 yaliyopita ni kuweza kumunlock Nicole Joyberry kwamba atakuwepo katika special appearance ya releasing ya album yake ambayo inafahamika kama Afro East 2020 ambayo itafanyika maeneo ya Mlimani City, na sisi siku nyingine ni leo siku ya tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2020. Sasa baada ya kuwa amempost Nicole Joyberry, comments zilikuwa ni nyingi kupitia katika ukurasa wa Harmonize. Huyu mwingine aliweka emoji za fire, huyu aliweka emoji za 100%. Comment ni nyingi. Huyu mwingine alisema itakuwa poa sana, akaweka emoji za fire. Huyu mwingine alisema litakufa jitu kaka. Huyu mwingine akasema anaitwa sitaweza kusoma hii comment kwa sababu hili ni tangazo. Huyu mwingine kasema mikono juu kwake. Huyu mwingine kasema mlima mpunga na matango. Huyu mwingine kasema analima mpunga na mchele pia. Huyu kaweka emoji za fire, huyu kaweka emoji za love. Huyu kasema itakuwa ni hatari fire.
Huyu mwingine emoji za love, emoji za fire baada ya Harmonize kuwa amemposti mtu mzima Nicole Jobel. Lakini Harmonize hakusita, baada ya kuwa amemposti Nicole Jobel aliweza kumposti mtu mzima Sanchiworld, au wengi wanamfahamu kama Sanchoka. Sasa baada ya kuwa amemposti Sanchoka, comment na zenyewe zilikuwa ni nyingi kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize. Nataka nikusogeze na baadhi ya comment ambazo Watanzania wengi waliweza kuruka nazo kupitia katika ukurasa wa Harmonize baada ya yeye kuwa amemposti mtu mzima Sanchiworld. Kaa karibu na mimi na kusogeza nazo hizi. Huyu mmoja anaweka naona aliweka emoji za fire, huyu alisema Sanchiworld, huyu mwingine alisema Sanchiworld for everybody. Huyu aliweka emoji za love, huyu alisema Sanchoka fire, huyu mwingine alisema Konde Boy featuring Sanchoka. Huyu alisema itakuwa ni hatari sana leo Mlimani City. Huyu mwingine alisema umetisha Konde Boy. Huyu mwingine alisema Konde Boy for everybody. Huyu alisema itakuwa ni hatari. Hizo ni baadhi ya comment ambazo ziliweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize baada ya kuwa amewaposti hawa watu wote watatu, na si pekee watu ambao amewaposti kwamba kawaposti tu Posh Queen, Sanchoka pamoja na Nicole Jobel, lakini kikubwa ni pale watu wanafikiria the way ambavyo itakuwepo mtifuano katika upande wa special appearance, the way ambavyo Sanchoka anaonekana kila mtu anafahamu, the way ambavyo Posh Queen anaonekana kila mtu anafahamu, the way ambavyo Nicole Jobel anaonekana kila mtu anafahamu. Sasa let us wait and see tuone ni kitu gani ambacho kita happen katika uzinduzi huo, lakini kikubwa ni pale ambapo watu wengi wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba Madam Wema Sepetu amealikwa, lakini wamesema kwamba ataweza kujutia shape yake, the way ambavyo aliweza kuiharibu na kuwa katika muonekano ambao yuko nao this time around, na tunafahamu kabisa kwamba the way ambavyo Madam Wema Sepetu naye alikuwa katika muonekano fulani, lakini this time around muonekano ule umeshuka. Sasa Watanzania wengi waliweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda Madam Wema Sepetu akiwaona hawa watu ataweza kukumbuka the way ambavyo alikuwa akionekana siku za nyuma, lakini this time around tutaweza kujua kile kitu the way ambavyo kitaweza kuonekana. Lakini vile vile Madam Wema Sepetu na yeye Modo kwa sasa ameweza kualikwa naye kupitia katika ukurasa wa Harmonize alivyomposti Madam Wema Sepetu alisema Tanzania One, aliweka emoji ya bendera ya Tanzania akasema the role model atakuwa pale mjini Mlimani City, akasema tarehe 14 mwezi wa 3 2020, akaweka emoji za love kushuhudia tukio hilo, afu akasema Afro East 2020. Comments zilikuwa ni nyingi baadaye Harmonize kuwa amemposti au Wema Sepetu, lakini huyu aliweza kupostiwa siku za nyuma sana. Huyu aliweka emoji za fire, huyu alisema I'm now Team Konde Boy officially nimehama. Huyu mwingine alisema hapo ndipo bwana Domo anaishiwa pose. Huyu mwingine alisema ila usisahau Diamond basi ana nafasi yake kwenye moyo wa Wema. Huyu mwingine alisema piga kelele kwa Tanzania One. Huyu mwingine alisema nchi nzima itakuwa Mlimani City, akataga Afro East album, akasema ni konyo. Huyu mwingine alisema huyo anayekupostia mbona anavuruga hivyo Vingereza. Huyu mwingine alisema imeisha hiyo, tumevurugwa, tunawasha moto mpaka moto umeungua, Wanyamwezi siku hizi tumekuwa wanyajua. Huyu mwingine akasema kina dada njoo sitaweza kumaliza, kumbe ni tangazo hili. Huyu mwingine akasema mwisho tunataka kuona kama Diamond atashiriki. Huyu aliweka emoji za fire. Huyu mwingine alisema it's gonna be rich brother. Huyu mwingine alisema huyo anaye sitaweza kumaliza. Huyu mwingine alisema, aliweka emoji za tembo. Huyu mwingine alisema aliweka emoji za fire. Huyu aliweka emoji za love. Huyu mwingine alisema wacha tuone waliosema marafiki kama watatokea, kama kijiji kizima kiko hata wao inabidi tu, akaweka emoji za fire. Huyu mwingine alisema piga kelele moja kwa konde yake. Huyu mwingine role model sasa kumaliza pia anasema na mimi sasa kuanzia saizi team Konde Boy. Huyu mwingine alisema comment ni nyingi. Huyu mwingine alisema wow oyo. Huyu mwingine alisema Konde Boy. Hizo ni baadhi ya comment ambazo ziliweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize baada ya kuwa amemtaja Tanzania Sweetheart, keki ya taifa, ngo anapenda kumuita Tanzania na si mwingine ni Madam Wema Sepetu. Sasa let us wait and see tuone kama Madam Wema Sepetu ataweza kujichanganya vizuri katika hawa vijana ambao wanakimbiza this time around, na si wengine, ameweza kualika watu wengi tofauti tofauti, majina makubwa ambao wanafahamu ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania yatakuwepo katika uzinduzi wa albamu hiyo ya mtu mzima Harmonize Amonenga, wengi wanapenda kumuita Konde Boy Jeshi.
Wengine pia wamekuwa wakipenda kumuita mbunge all the way from Konde Music Worldwide. Let us see tuone kitu gani ambacho kita happen katika uzinduzi wa albamu hiyo, lakini kikubwa ni pale ambapo watu wengi wanategemea kwamba utakuwa ni uzinduzi mkubwa kwa kutokea ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana kwamba Harmonize ameshaahidi kwamba ameweka nguvu nyingi, ameweka passion kubwa, ameweza kuweka akili yake, ameweza kuifanya akili yake iweze kustick na kufocus katika uzinduzi wa albamu yake ambayo inafahamika kama Afro East 2020. Sasa let us see tuone kitu gani ambacho kita happen katika uzinduzi huu, lakini kikubwa ni pale ambapo Watanzania wanategemea kitu kizuri kutoka kwa mtu mzima Harmonize Amonenga. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, kule kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Ukishabonyeza maandishi ni mekundu yameandikwa subscribe, utaona ikibadilika rangi muda huo kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuwa kwamba tayari ushajiunga na sisi na tutakuwa tukipata updates zetu pale ambapo tutakuwa tukizi unlock. Boom shaka.